Watu katika maisha tunapitia kitu tunaita social turbulences. Social turbulences ni mawimbi ya maisha, mawimbi ya mme wako mnavyoishi naye. Mshahara umepanda, mshahara umeshuka, pesa imekuja, pesa imeondoka, kanuna sana wiki nzima, kanyamaza, kakufokea leo, watoto wanadaiwa ada, kesho kutwa kikoba akijakubali kutema madini yake, unauliza. Yani mambo ni mengi, nimeongea kwa uchache kukupa picha social turbulence ni mambo gani na maanisha. Na uwezo wa kukabili hizo sio wote tunaweza kukabili. Misiba, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo ikitugusa, kuna wengine wanashindwa kukabili, huenda hakulelewa vizuri, lakini pia na vile vinasaba nilivyoviongea, kwa hiyo vinaharakisha kabisa tatizo kutokea. Kuna wengine wanachanganyikiwa, wanakuwa wanapata psychosis, wanachanganyikiwa. Akichanganyikiwa anaona vitu sisi hatuvioni, anasikia vitu hatuvisikii, na ndo anaanza kuogopa kujichanganya kwenye jamii. Mwingine ikienda zaidi inampelekea mabadiliko ya hisia. Kuna kitu nakiita affective disorder, affection. Affective disorder. Anapata changamoto za hisia kubadilika, anakuwa na hizo severe mood change, anakuwa mkali sana katika kitu ambacho hakihitajika kuwa mkali. Uje kuona kuna mtu anakuwa mkali sana akikuona unatoa maelekezo ya jinsi nywele zako ulivyozirudisha nyuma, ha, ana paniki kabisa. Sasa hii si mimi nimerudisha, kwani kuna shida gani? Lakini yeye kasha panic. Sema hii sio hii tatizo linaanzaga hivi hivi. Na hii ni changamoto. Kwa hiyo katika kuchanganyikiwa hapo, huyo mtu atakuwa na hizo hallucination kama nilivyosema.